Yeah, boshooninja Tanga Boy Korogwe's finest, mtoto tabu, mjukuu wa bibi Nesi. Nipo ghetto na vitu wapendavyo DJ Choka, mtani sionekani utazani miguu ya nyoka, rap fegi nevuta dharani bila kuogopa, wao wanaokota vipisi na kisha wanaenda kumoka. Rap zao ni kama trash kwenye dustbin, vituko mpoki na joti ongeza Mr Bean, mi Ferrari Bugatti ongeza Lamborghini, kawaulize Planta Media ukitaka kunjua mimi. Oya, boshooninja naangalia Planta Media.
Yo, thank you sana kwa ambao mnatufuatilia always kupitia Planta Media. Mimi naitwa Winso Wilson. Pia shauri za nguvu zimwendee Boss Kalewa VIP, ni duka kubwa kabisa la nguo kwa ajili yako wewe, watoto, jamaa na marafiki zako. Tena kwa kipindi hiki cha sikukuu itakuwa fresh sana ukisogea kipande kile. Wanapatikana Tabata Lelini, watafute Facebook na Twitter pia na Instagram kama Boss Kalewa VIP Outfits. Leo niko na interview kali kabisa na Boshoo, rapper ambaye sasa hivi anaumiza sana kichwa, anaumiza kichwa rappers wengi sana in town. Ama nini?
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Taarifa zako ninazo mzee mwenzangu, watu wanaumia sana kichwa about your flow, kuhusu freestyle zako, maisha yako na vitu kama hivyo. Inakuwaje?
Mzuka, mzuka, mzuka sana. Nashukuru kuna kama hivyo. Nadhani sasa ni muda wetu kuonyesha kile ambacho tulikuwepo nacho. Watu watarajie mengi makubwa na mazuri kutoka kwa boshooninja Tanga Boy Korogwe finest, mtoto wa tabu, mjukuu wa bibi Nesi. Yeah.
Jina lako bado sijalisoma, kwa nini umeamua kujiita Boshoo by the way?
Boshoo ni jina la babu yangu mzaa mama ambaye naye alikuwa anafanya mziki, lakini kwa sababu ya zamani ulikuwa ni mziki wa bendi, sio rap au bongo flava. Lakini sasa katika kuendelea kurithi kile kitu, kwa sababu hakuna watu wengi sana ambao wanafanya mziki kwenye familia yetu au ambao waliwahi kufanya, kwa nikaona nichukue hiyo Boshoo niondoke nayo. Yeye alikuwa anaitwa Boshoo Kayembe, kwa mimi nimekuwa sasa ni boshooninja. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu.
Mimi nikajua boshooninja, nitaona kwenye video zako, unaona kama kwenye zile video za kininja zile za Kikorea zile, mtu kavaa mask, inaonekana macho tu, nikajua utapita njia zile, yani kwa jinsi ya jamaa.
Mimi uninja wangu ni kwenye flows, maandishi na skills katika rap na vitu kama hizo. Yeah.
Nije kwenye maisha yako person, watu ambao hawakufahamu naomba wapate fursa pia wakufahamu, wajue Boshoo ni nani, jina lake kamili ni nani, katokea wapi, harakati kaanzia wapi, ilikuwaje kaingia katika mziki wa rap na sio bongo flavor by the way.
Okay. Mimi naitwa Mathias, jina langu kabisa la passport. Mimi nimezaliwa Tanga, Korogwe. Nimesoma Tanga, maliza. Baada ya kumaliza skuli kidogo nikasema okay. Nilikuwa nakuja Dar es Salaam lakini zile likizo hapa na pale, lakini kuja kwa sababu hichi ninachokifanya ni baada ya kumaliza shule, nikasema okay, nje niende tukaangalie namna ambavyo tunaweza tukapata nafasi. Kwa hiyo nimekuja, unajua mara ya kwanza nafika nilikuwa hakuna mtu yoyote ambaye anakufahamu au ambaye anakujua. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye Kilingeni kule Msasani, open mic ya FDQ, sijui Kinasa na yani sehemu yoyote ambayo watu wanafanya rap na vitu kama hivyo, unaenda unajumuika, unaonyesha ulichonacho, then ndo maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Safari yangu ilianzia huko kidogo kidogo, taratibu taratibu mpaka hapa nilipofika. Si haba, bado hatukufika kule ambapo tunataka, lakini at least hata unachokifanya mwanga unaonekana. Yep. Yeah.
So, na kwa nini uliamua kuingia rasmi katika mziki wa rap na sio bongo flava?
Ni mapenzi tu, unajua mziki. Mimi sijazaliwa kwa sababu bongo bongo hapa ilianza rap kipindi hicho, wakina Saleh Jabir sijui yani Diplomat, yani wakati huo Makwanza Unit huko X-Plastaz ilikuwa rap, ndio ikaja Bongo Flava ikaja kushika kasi. Kwa mimi nikisema nilianza kufuatilia rap sijui X-Plastaz sijui nini 90 na ngapi nitakuwa muongo. Nilianza kufuatilia rap kipindi cha katikati hapa ambapo Bongo Flava ndo imeshashika hatamu. Lakini kutokana na mapenzi ya namna ambavyo watu wa rap walikuwa wanaandika mashairi yao, hasa langa na vitu gani, nikawa tu napenda, najikuta nachana mistari yao na brother yangu naye anaitwa Nadi, naye alikuwa na rap, kwa hiyo nilikuwa nachukuaga mistari yake naenda ku rap shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilijikuta tu napenda hicho kitu basi, yani sikujua ilikuwaje, lakini nikajikuta tu ipo kwenye damu yangu na mimi nikaanza kupenda, nikaanza kuandika andika hivyo hivyo kidogo kidogo. Yeah, ndio ikawa hivyo. Na hata mara ya kwanza wakati nafanya sikuwahi kufikiria kwamba hicho ninachokifanya ni biashara ambayo inaweza kaja kufanya kuleta pesa na vitu kama hivyo. Nilikuwa naona tu ni kama starehe, yani ni kitu tu cha kufurahisha basi. Lakini baadaye sasa, baada ya kuja kuwa mkubwa, unaona yes, kumbe hii ni biashara tu kama biashara zingine, unaweza ukatengeneza vizuri na ukapata pesa. Yeah.
Kwenye kila kitu ambacho mtu anafanya mara nyingi katika maisha, pia upande wa talent huwa kunakuwa na mtu ambaye anakuwa amemuinspire kufanya kitu bora na ambacho yeye alipofikia, sio? I want to know from you kwamba nani alikuwa first inspiration yako na ukaamua kuingia katika muziki wa rap?
Mi Langa Kileo, rest in peace Langa Kileo.
Yeah.
Alikuwa na vitu fulani ambavyo mimi nilikuwa nikisikia naona, huyu mwana anafanyaje fanyaje, alikuwa na punchline kali nini, yani kila kitu, Baringo alikuwa anaweza kurap kwa lugha mbili, yani akirap kwa Kiingereza balaa, akirap Kiswahili balaa. Kwa hiyo ni mwana fulani alikuwa ananivutia sana na aliniinspire sana mpaka mimi kuwa napenda kurap. Yeah.
Kwenye upande wa freestyle kwa 255 Bongo inasemekana kwamba Mangwea one of the best rapper ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop na sana sana katika freestyle. Kwa upande wako hajawahi kuinspire in one way or another kwenye upande wa freestyle? Mangwea kama Mangwea, rest in peace pia by the way.
Yeah, rest in peace Albert Mangwea. Fresh, Albert ni mnyama mkali kabisa. Yani ni hatari, unajua ni hatari. Nikisema walionivutia ni wengi, ila unajua kuna ile hata Ronaldo na Messi wote ni wakali, lakini anaobaki tu ni mapenzi ya mtu kusema hivi, lakini Ngwea ni mtu hatari, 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 yani hatari sana. Yani kivyovyote vile, ki freestyle hata kimaandishi, kwa sababu unajua freestyler wengi wana kilema kimoja, yani kwamba mtu akiwa freestyler mkali anakuwa hawezi kuandika vizuri, yani kuandika mziki, kwa sababu mtu rekodi freestyle unajua. Kwa hiyo ni wachache sana, wapo kina Ngwea, Nicky Godzilla, rest in peace, walikuwa wana uwezo huo, ni mafreestyler wakali, lakini pia wanakaza kalamu wakiandika. Kwa hiyo kwa Ngwea, rest in peace, alikuwa ni mtu hatari sana, yani noma. Yeah.
COVID-19 ni moja ya janga ambalo limetokea Tanzania na pia duniani kote by the way. Nataka kufahamu kwa upande wako COVID imeaffect nini kwenye mziki wako kwa kipindi hiki cha corona? Yeah.
Imeaffect kwa kipande kikubwa, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sio wasanii tunategemea matamasha na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hamna mambo kama hayo. Mimi nitakiwa niachie EP yangu kwa yeyote anayemuhusu, ambao ndo EP yangu inafuata, lakini imebidi isimame kwanza kwa sababu ya kupisha hili janga, kwa sababu unajua hit song sasa hivi ni corona. Kwa hiyo tupo kwenye janga la kupambana na corona. Baada ya hapo nadhani litapita inshallah, na shughuli zetu zitaendelea kama siku zote na mambo yataenda, EP itatoka na kila kitu tutatisha yani. Ya, lakini limeathiri kwa kiasi kikubwa kubwa sana, si kwangu tu, dunia nzima. Yeah.
Kama Mtibwa nimekuwa kazi ambayo imefika mbali pia, na nataka kujua kwa nini uliamua kumshirikisha G Nako kwenye hiyo kazi, alafu kwa nini ukaipa title ya Mambo Mtibwa.
Yani wimbo ni wimbo ambao unazungumzia unafuu fulani hivi katika maisha, yani labda mtu amehaso, kwa hiyo amehangaika juani, sasa kivulini amepata ile anapoenda sasa kutulia na kula matunda yake, ndo tunasema mambo Mtibwa, kwa maana ya mambo sukari, mambo bam bam, mambo mazuri, at least bora leo kuliko jana. Kwa ndo maana halisi ya ule wimbo ni jinako, kwa sababu hata ukisikiliza wimbo wenyewe, mi watu wamenizoea mimi ni rapper, sio mkali na rap nini na tisha nafanya hivi na hivi, lakini wimbo ule Mambo Mtibwa ni wimbo umetulia, mdundo mkali. Nilikuwa nafikiria labda nani anaweza kutisha haraka haraka kwenye akili yangu, alikuja G, na kweli mwana ameumiza kama unavyoona, ameumiza jamaa mkali, yani mbunifu, yani ametisha sana. Nilivyosikia tu ile beat siku ile nikawaza haraka haraka hapa mtu ambaye anaweza fiti hapa ni Warawara, na kweli alitisha brother, shout out kwake. Yeah, aminia sana.
Imani kwa kipindi hiki ambacho kinaendelea utakuwa umeumia sana, huenda kazi yako Mambo Mtibwa ungepokea simu nyingi sana za shows. Bwana mwanangu njoo sehemu fulani, njoo Mwanza, njoo Arusha, Shinyanga na sehemu kama hizo. Unaumia kiasi gani kuona nyimbo imeenda inapendwa then kipindi cha corona show nothing man?
Kwangu mimi ni kawaida tu, kwa sababu mimi kwanza sasa hivi ninachotaka kufanya ni kutengeneza brand kwanza, kwamba okay, Bosho iwe Bosho kweli, alafu baada ya hapo hizo pesa zitakuja tu nyingi za kutosha. Kwa hiyo kwa sasa ni sio kuangalia nina views wangapi YouTube ama nina nini, hapana, ni kuangalia mziki umewafikia watu kwa kiasi gani. Unajua, kwa kama mziki umefika kwa watu wengi mtaani umepokea vizuri, kwangu mimi ni kitu kizuri sana. Na mimi hata hiyo corona itakuja itaisha na mambo yataendelea tu kama kawaida, kwa sababu huo ni wimbo mmoja tu ambao upo kwenye EP yangu. Na EP yangu kwa yote inamuhusu ina ngoma 6 na nimefanya na wasanii tofauti tofauti, wakina Jay Melody, Gosby, nani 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 nani, wasanii kibao. Kwa hiyo na imani Mambo mazuri yanakuja. Watu wakae karibu na mimi, wakae karibu na peji zangu za Instagram, YouTube, Facebook, Twitter na kwingineko kote, na amani mambo mazuri yanakuja karibuni hapa.
Stories za chini zinasema kwamba unavyotoa listi za nyimbo na kuzipa namba freestyle zako ni content ambayo alikuwa anafanya Young Lunya. Then back tukaona kwamba watu sasa wanasema kwamba Bosho anapita njia za Lunya na unaiga content kutoka kwake yeye kwa sababu before yeye alifanya hivyo. Ya hiyo wewe kwako ina ukisikia hivyo kwako unaipokeaje na inakuumiza kiasi gani?
Unajua mashabiki wapo, mashabiki tofauti tofauti. Kila mtu ana uelewa wake kuhusu muziki, lakini kwa watu wanaofuatilia hata huko nje ni vitu ambavyo vinafanyika, si kwa sio yeye Lunya labda ndo wa kwanza kufanya. Inawezekana watu walikuwa wanazifanya, wakina Stamina walikuwa wanafanya 100 bars, mi na 50 bars ambao niliachia mwaka 2017. Ni freestyle, lakini hizo kuzipa namba ni kutengeneza tu mtiririko mzuri ili kutokuchanganya watu, ukafanya michano mingi na majina tofauti tofauti, ila kuzipa namba labda hii ni Gift freestyle namba 1, namba 2, namba 3, lakini ni Gift freestyle. Unazipa namba ili ziwe kwenye mtiririko mzuri. Wanafanya hadi Ulaya, wanafanya hapa. Kwa swala la mtu yeye kuona nimemuiga nani, nimemuiga nani, ni maneno ya mtu, unajua. Yani aliwaumba, aliwapa mdomo, hivyo wana haki ya kuongea.
Tuongelee kazi yako mpya ambayo unategemea kurelease. Hii imekaaje na plan zako zimekaaje kuhusiana na hiyo hit song ambayo inakuja?
Yeah, mpango umekaa vizuri, watu wategemea mambo mazuri. Kwanza hiyo hapo Gift Freestyle 2, hiyo hapo linki kwenye bio YouTube hapo, director by Okonko, producer by Fanny Bako pale Relax Music. Yeah, na mambo Mtibwa, linki kwenye bio, watu wasubirie sasa EP kwa yoyote inayemuhusu Boshooninja, Tanga Boy, Korogwe's finest baby. Yeah.
Tisha sana. Naomba kufahamu kitu gani ambacho unaweza kuwaambia rappers ambao ndo wanatoka mjini, like ndo wanataka kuingia mjini, like kuingia katika game, wamehaso, ni kama upcoming artist ambao sasa hivi sasa ndo wanataka kuingia katika lamani ya muziki. Una lipi la kuwaambia au la kuwashauri katika muziki wao?
Mimi naamini pia nipo hapo kwenye kundi hilo la watu ambao wanatafuta nafasi, siku huko ambapo labda mtu mwingine anaweza akafikiria. Kikubwa ni tukaze, tuwe wabunifu, tujitume, tuwe na vitu vya tofauti tofauti. Hicho ndio kitu cha msingi, yani kufanya kazi kwa bidii, kuwa mbunifu na kufanya kazi kwa production nzuri. Naamini watu wanatupokea, watu watatupokea vizuri tu, tukaze, tukaze, yani ili kufika. Changamoto ni nyingi, lakini tuzitumie kama ngazi ili kufika juu. Yeah.
Metisha sana. I was here, nilikuwa na Bosho rapper huyo ambaye kashaongea, anatokea Tanga kule mapenzi alikozaliwa. Mimi naitwa Winston Wilson, ni cheki Instagram na Twitter. Usahau pia kusubscribe YouTube, tunapatikana kama Planta Media. Lakini hongera kwa wewe ambao unazidi kucomment all days na kutufollow kwenye page yetu ya Instagram ambayo inasomeka kama Planta Media. Lakini heshima za nguvu zimwendee mdhamini wa kipindi hiki rasmi kabisa, Boss Kalewa VIP Outfit, kwa nguo nzuri, duka kali la nguo kwa ajili yako wewe, marafiki na jamaa zako pia, sana sana kwa kipindi hiki cha sikukuu ya Eid ambayo inakaribia. So sogea kipande kile, unapatikana Tabata Lelino, watafute Facebook na Instagram pia kama Boss Kalewa VIP Outfit.